Ndugu zangu katika imani, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Kwanza kwa dini yake, pili kwa uzuri wake, tatu kwa mali yake, nne kwa ukoo wake. Kwanza kwa dini yake, mwanamke awe ana dini kikweli kweli, awe ana hofu na Allah azza wa jalla, awe anafanya ibada, tena awe anafanya ibada ya kusali na ibada ya kumcha Allah jalla fil ula. Ndio huyo mwanamke ndio unatakiwa wewe umuoe. Pili, kwa uzuri wake, yani kwa uzuri wake maana yake wewe huo umempenda naye awe amekupenda. Tatu, kwa mali yake, eti mwanamke awe na mali ndo umuogope kumuoa? Hapana, wewe nenda kamuoe, ila kilichokupeleka pale ni kumuoa basi, sio kudendea mali zake. Ukidendea mali zake wewe ni mwizi, utakuwa ni mwizi kwa sababu umedendea mali zake. Itakuwa kama ukidendea tu mali zake itakuwa wewe haukuenda kuoa, ulienda tu kudendea mali zake basi. Huyo mwanamke awe tajiri namna gani, awe tajiri kivipi? Mambo matatu lazima umtimizie. Umtafutie pahali pa kuishi. Ya kwanza ni lazima, ni wajibu kwako. Ya pili, umlishe. Nimesema kumlisha, sio kumlisha wao umlishe kwa mkono wako, hapana, sio hivyo. Yaani unaacha hela kwa sababu ya matumizi ya nyumbani. Ya tatu, umnunulie mavazi ya kuvaa, mavazi ya kustiri mwili wake. Ni wajibu kwako hayo mambo matatu kutimiza kwa mke wako, ni wajibu, ni wajibu. Ya nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya nne, kwa ukoo wake, ukoo wake uwe na dini, uwe na dini kikweli kweli, ukoo wake uwe na dini, uwe unajua dini ya Kiislamu. Kama ukoo wake hauna dini, basi muangalie yeye ana dini kikweli kweli, ana msimamo wa dini kikweli kweli. Kwani mwanaume akiwa ana msimamo wa dini kikweli kweli na mwanamke akiwa ana msimamo wa dini kikweli kweli, basi mtapata mtoto mwema. Kwani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mtoto atakapozaliwa, neno la kwanza kabisa anatakiwa asikie takbira, asikie adhana, adhiniwe katika sikio lake. Sio mtoto atakapozaliwa neno la kwanza kabisa anasikiliza miziki, subhanallah. Tena anasikiliza miziki ya Diamond Platnumz na miziki ya Alikiba na miziki ya wanawake wasiojihifadhi na miziki ya wanaume wanaovaa nguo chini ya makalio. Subhanallah, huo ni usela, huo ni usela ndugu zangu katika imani, na huo ni mtihani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.